And now the National Cohesion and Integration Commission is faulting the Kenya National Union of Teachers and also the Kenya Medical Practitioners and Dentists Union over their calls to their members to pull out of Mandera over insecurity. Now, the NCIC says such calls do not augur well with efforts towards cohesion and integration in the country. KNUT has asked teachers in Northeastern not to report back to work when schools reopen, while the KMPDU has asked medical practitioners rather in Mandera to leave following the killing of 28 people by Al-Shabaab militants on Saturday.
Ni wajibu kweli, ni wajibu kabisa ya serikali kuhakikisha usalama wa Kenya. Ni wajibu wake, na lazima serikali itekeleze wajibu huo. Lakini kama Wakenya tusikubali kwa vyovyote vile kusema kwa sababu ya ukosefu wa usalama kila mtu arudi kwao. Tutamalizia wapi kama ikiwa na shida popote tunawauliza watu warudi makwao? Kwetu ni Kenya, na Kenya inastahili huduma ya Mkenya yeyote pahali yeyote ambayo huduma wake unatakiwa. Kwa hivyo tunawauliza trade unions na viongozi wengine wa Kenya, hiyo sio njia ya kwenda. Njia hiyo tunapatia wale ushindi na tunapatia Kenya kushindwa na tunapatia Ukenya kushindwa.